No.
An answer. It's a no.
Sasa itakuwa kivipi no?
You're forcing it out of me. It's a no.
Me, I'm not forcing, I'm not forcing.
It's a no.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, vile mnaona hapa I have a couple of guys hapa. Sasa Devi.
Poa poa.
Of course Devi tunamjua, amekuwa kwa hii channel so many other times na issues hapa kule za wasichana. Devi, uko aje?
Niko fiti.
Naona leo umetuletea hapa mrembo anaitwa Riti. Sasa Riti.
Poa sana.
So and I can see you have someone else. Sasa Johnny.
Poa sana.
So unaweza ukatuelezea hawa ni kina nani hapa leo?
Okay. Nikianza huyu ni my new catch.
Okay. Riti, huyu bebu wako?
Tuseme. Yeah.
Mko pamoja?
Yeah, tuko pamoja.
Okay. And the guy?
Okay, huyu ni kama tuseme kazini yangu.
Oh, okay.
Yeah.
Huyu ni kazini yako.
Yeah.
Okay, so of course Riti, naelewa kwamba wewe ndio umetuita hapa leo, so nataka utuelezee issue ni gani yenye nyinyi mko nayo kwa familia.
Well, my family iko na issue na yeye. I really love him. I wanna be with him. Nataka tu ni spend the rest of my life with him. But pia, family ni important. I can't just bail out on my family because of a guy, because you know the disappointments. But really, I'm ready to be with him. But kuna kitu sielewi. My family told me walifanya background check and they seem to have an issue kwa familia yao.
Kwa familia yao.
Yes, there are a lot of deaths. Kuna tu vitu mob, it's just so dark.
Basi but si vifo zinakuanga kawaida ama kwani kwenyu kuko aje?
Yes, vifo ni kama kawaida. Mtu anaweza kufa leo. Hauwezi jua ya kesho, si unaelewa? So unajua pia yeye ukijaribu kumweleza hiyo, anaona ni kama ni anafia pia anaweza fanya nini?
Anaweza kufa.
Anaweza kufa, lakini hapana, kifo ni ya kawaida. Mi naweza kufa leo, mtu mwingine pia akawie, haujui mpango ya Mungu, si ni kweli? Hatuwezi jua mpango ya Mungu.
Lakini nikuulize because yeah, anasema it's just normal, like unaweza ukatuelezea in deeper details ni issue familia yako sasa wanahofia nini?
You know, it's so unusual that every woman mwenye amemarika huko, they lose their child. Yeah, before they even born, like unapata miscarriage. Me, I don't want that. I want to raise a family. I want to have kids. Nataka yani familia yangu ikuwe kubwa. I don't want that. I really love him, but love is not enough.
So ebu Johnny nikuulize, ni ukweli Kenya anasema kuhusu like kwenyu everyone mwenye ako na bibi they usually have the miscarriages ama ni uongo?
Mi naweza sema okay, zinakuanga but hatuwezi kataa juu hiyo ni mpango ya God. Si unajua tu mpango ya God ni mpango ya God.
Wewe uko na mtu?
Kwa sahii naweza sema okay, niko tu hapo hivo okay like okay na date lakini si ati na date nimeanza juzi sijui naweza semaje. Okay.
Na hiyo like hizi vitu zenye anasema wewe ishai kuhappenia, ushaikuwa na mtu and then akakuwa na hiyo miscarriage yenye anasema?
Okay, nasema sahii nimeanza kudate juzi juu pia wenye napatananga na wao unakuja unapata like wanakuja wanasikia hizo story, wanajionea, so wao wanaogopa, yeah. But siwezi sema ati ni vibaya, hiyo ni kitu tu normal iko, tunaweza sema like inaweza tu kuwa curse, but bado tunaweza settle everything tuombe God na kila kitu ikuwe poa.
Devi.
Yes. So, mi kenye naweza mwambia ni tu ati kila kitu happen. Na kifo inakuja kila mtu. Hata wewe pia hapa hatuwezi jua.
Hebu acha hizo.
Ama hatuwezi jua huyu kesho ama Johnny kesho. Tunasikia Johnny amefanya nini ametua. Sasa inakuanga hivyo. Sasa asiogope kifo ama familia yao isiogope ati kifo. Let us continue with our loveship. Na yule ambaye wacha kusikia watu ama hata pia familia wasiogope.
Na hizo stories za miscarriages zenye anasema from your family ni ukweli?
Kifo ni from my family.
Like wasichana wakikuja kwenyu wakiolewa kwa familia wanapata miscarriages.
Yes, iko ndio. Hiyo iko.
Is that normal? Because kama kila mtu anahapeniwa the same.
Sasa mi kitu yenye si unajua ni mpango tu wa God haki. Na waelewe hiyo, hata familia ielewe tu. Mapenzi ni hivyo tu. Wacha tukae tu pamoja na tuishi na mambo ikuwe mzuri.
Iki happen itakuwa ni hivyo. Sasa hatuwezi zuia kifo.
Kwa hao wasichana wenye umekuwa nao before, like hiyo kitu ishai happen kwako?
Yeah, it may happen by the way. It may happen. Siwezi kataa.
Na uogopi maybe pia Riti hapa mkikuwa maybe mkifika in that level ita happen tena?
Sasa unajua hapo sasa ni mpango tu wa God, umeona? Ni kuvumilia tu.
Kuvumilia tu. So wewe utavumilia hiyo maisha?
Yeah, hapana.
You
Siwezi. 'Cause hata my family, they want the best for their child, si ndio? Hakuna vile nitajiingiza kwa shimo nikiona. So, as much as I love him, acha tu ikae. I just can't.
can't be with him.
Nah, not anymore.
So sasa nikuulize, like apart from the deaths, kuna kitu ingine weird from their family wenye maybe umenote ama ni hizo tu vifo vifo?
Ni vifo, but they are so unusual. Hadi wana normalize. It's just so, hata sijui niseme, it's just so like, I don't know, it's just scary. Yeah, it's like there's some dark secret kwa hiyo familia yao. I just don't know what's going on with them.
Na wanaendanga kanisa?
No, they don't.
You don't, your family doesn't go to church?
Huwa tunaenda by the way.
Wewe unaendanga kanisa?
Eh, naendanga church.
Na kwa nini anasema like your family does not go to church?
Okay, it's like ye anaamini maybe hizo vitu zina happen juu hatuendangi church. To be honest, tunaendanga church, eh? Yeah.
Mi hapo nashangaa Rita, cause unanielewa? Cause wewe unasema ati mambo iishe, ati tuachane. Na nimeng'ang'ana at least wewe ndo nikae na wewe, umeona? Kwa manini wenye nimesha date, umeona? At least wewe ndo nataka nikae na wewe. Alafu unaniambia ati tuachane. How dare you? How dare you?
How dare, how dare I?
Yeah.
Like, you can't force me.
No.
I love you, like I love you. I'm so much in love with you, but really it's not enough. Inafaa tuachane. For real, mi sitaki hiyo maisha. Sitaki. I wanna have children. I wanna have a normal life. Hadi ume normalize death.
No, si tukiishi pamoja ndo tutapata watoto. Sasa wewe ukileta hiyo fearness in you, itakukuja. Umeona, ukibelieve something, ukibelieve that something yenye una believe, itakuja, itakuwa ina happen, but if you don't believe, haita happen. So wacha kusema ati hapo ishie. Let us be together, let us stay together, na maisha utaona itakuwa sawa. Bora usiweke that thing in mind, wachana nayo kabisa.
Okay, what I can tell you, as you know, my cousin here, he is strongly bound to you with strong attachments, please. Na unajua lazima ziku express na feelings zake. So don't try to hurt her juu ya kitu kidogo kama hiyo. Vitu hu happen, hadi wewe zinaweza kuhappenia. Huwezi jua reason. So mi naweza kuambia no need, muendelee tu na love yenyu. Yeah, hivyo tu ndo venye naweza kuambia.
I really don't know. I think I'll just need some time.
No, hakuna haja kama msha fall in love. Hakuna, unajua ukisema hivyo obvious atafeel vibaya. Hadi ni rahisi upate maybe amecommit suicide, kitu kama hiyo. Okay, so please usikue hivyo, mpee tu time ajiexpress. Okay?
I don't know. I really don't think. Nafaa tu ni take time. I think about this. Then I give you my answer.
No, hiyo answer inatakana unatupatia sahi ndio hata pia manini mafans wajue ya kwamba at least no.
No, you want an answer. It's a no.
Sasa itakuwa kivipi?
You're forcing it out of me.
No. No, me I'm not forcing, I'm not forcing.
It's a no. It's a no.
Mimi si force. Mimi najaribu kumwambia aseme tu kweli, aseme kama tuendelee kufanya nini? Tuendelee kuishi.
If you're not willing to wait, it's a no.
Hey, hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu sana. Cause hata mimi nimejaribu, nimeshajaribu hadi nalianga na unataka sasa nikufanyie nini kweli ndio? Nimekwambia hizo vitu si believe. Eh? Don't believe on.
Familia yenyu kuna watu wao wana practice hizo majuju, ma witchcraft, ma whatever.
No, sisi hatujai nini vitu kama hizo.
Maybe kuna hii kitu inaitangwa madhabahu. Maybe au watu wetu wa kitambo maybe ndo wao walikuwa wana practice, we never know, but we can try. By the way, kuna venye tunaweza solve.
Kuna venye tunaweza enda church, tunavunja hiyo madhabahu, then vitu zinarudi normal. Aki please, usiache cousin yangu. She loves me.
Maybe after you've done that, then you can talk. Yeah, but for now, mwende tu cleansing, just clear everything up. Yeah.
Na wewe umeenda umeongea na familia yao ukawauliza like kwa nini wanataka mtoto wao aachane na wewe?
Nimeshaongelesha. Wakaniambia tu the same thing that wanaogopa hiyo maana hiyo kifo sijui nini whatever, yeah.
Hiyo kifo kwa kwenyu ina happen, how often does it happen? Kila wiki, kila siku, kila mwezi?
Like mwezi hivi, yeah. Ni mwezi. Sasa unajua ni mpango maybe hata ni hizo madhabahu zenye Johnny amesema.
Yeah. Hizo altars tunaweza zivunja bado na kila kitu irudi normal, then yeah, ikuwe tu fiti.
Hizo altars. Tunaweza
Please usiache.
by the way, mi nakupenda, si unajua nakupenda sana. Si ndio? Ah, sema ukweli. Si unajua mi wewe ndo wangu. Na hakuna mwingine, wewe unataka aje? Mi wewe ndo napenda sana. So, let us just move together. Tuendelee na maisha. Na utaona everything will be good. You love hao wenye unataka familia ya watoto. Utawapata hata karibu hata 12. Hata akitaka 12 children. Haya, atapata.
Utampea?
Nitampatia. Na atapata.
Utapatiwa 12 children.
Tutoka wapi?
Eh?
Really, na hii situation. Let's try be real here. Vitu zingine zinaenda beyond faith. For real. Just be real here. Tufanye cleansing, kila kitu, you clear everything up. Ukisort kila kitu then tunaweza ongea.
Hebu Angels, mniambie what you're thinking about this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.